Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako social networks, lakini ni kusikwa stori nyingi, make sure kwamba unajiunga na sisi, subscribe na usisahau kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu. Ni siku mbili zimepita tangu msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, nikimzungumzia bidada Zuhura Zuchu, aweze kuaddress ya kwamba yupo single na hataki watu wamuhusishe na kumtagi kwenye posti ambazo hazimuhusu kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na bosi wake Diamond. Lakini isitoshe hilo ni kwamba Diamond pia akauthibitishia umma kwamba yeye na Zuchu hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi bali ni kaka na dada tu. Na Diamond akawa amezungumza pale kwamba kama kuna mtu ambaye anaona anaweza akajiweka kwa Zuchu pale au akajiweka kwa Simba mwenyewe aende, lakini awe sio mgoigoi fulani, awe ni mtu ambaye ana pesa zake akajiweke pale, wapo tayari, maana wao sio watu ambao wamekuja kulea watu mjini. Kwa hiyo ukienda kujiweka pale kwa Simba au kwa Zuchu, hakikisha kwamba una kazi fulani hivi, lakini pia una mtonyo ambao unakupa wewe nafasi ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu au na Diamond mwenyewe. Na Diamond aliandika kwamba kwa pamoja na Zuhura tunaomba tuwataarifu ya kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka na si wapenzi kama ilivyokuwa ikizaniwa ama wengine kujua. Mnaruhusiwa wachumba na wake ama waume kama tutawalizia, lakini muwe na vibarua vinavyoeleweka, sio mje kutuchuna, maana hatuhongi ovyo. Wengi wakajiuliza sababu ya kuachana kwa Diamond na Zuchu, kama wengi ambavyo walikuwa wanadhani kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Basi ikaibuka ile video ambayo imetrend sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii siku tatu nyuma, Diamond ambapo alikuwa amehudhuria kwenye after party show ya Chris Brown London, na alionekana kwenye video clip akikiss na bidada mmoja huko huko London. Sasa kupitia Insta story yake, dada yake na Diamond, nikimzungumzia Esma, aliweza kuandika kwamba Waunguja sie tuna wivu sana, wanaume mnalijua hilo. Hii pia ikaibua na kuongezea sasa kwamba huenda Zuhura Zuchu alipata wivu kuona Diamond akikisi na yule mwanamke kule London, ndio maana akaamua kuaddress kwamba yupo single. Na kwa upande mwingine tunamkumbuka mtangazaji wa Wasafi Alyah, naye pia amehusishwa sana kutoka kimapenzi na Diamond kwa muda mrefu sana sana. Na juzi wakati Zuchu aliposti picha akiwa na Diamond Platnumz akiwa wamevalia mavazi fulani hivi mazuri kabisa na kuambatanisha kijimbo fulani hivi kizuri cha kimapenzi, tulishuhudia comment nyingi sana za ndugu, hususan ndugu wa Diamond, ndugu wa Diamond wengi pamoja na marafiki wa karibu. Nadhani utakuwa na kumbukumbu, nilikusogezea story hapa. Wali comment nyingi sana za kuwatakia kila laheri kwenye maisha yao ya ndoa kati ya Zuchu na Diamond. Lakini pia isitoshe Uncle Shamte ambaye ni kama baba kwa Diamond aliweza kushare picha hiyo pia na kuwakaribisha Zuchu na Diamond kwenye maisha ya ndoa. Na wakati huo huo Zuchu alivyoposti hizo picha, Alyah naye kupitia Insta story yake aliandika kitu ambacho kikawashtua watu. Aliposti picha fulani hivi na kuandika kitu ambacho kiliwashtua watu kwamba yeye ndiyo mke halali wa Nasib, akimaanisha mke wa Diamond. Kwa hiyo watu wakawa wanahoji maswali mengi sana kwamba ina maana Diamond alikuwa anapiga kote kote, anakula kwa Alyah mtangazaji wa Wasafi, anapiga kwa Zuchu pia, umeona. Kwa hiyo Baba Levo bwana ameweza kufunguka sasa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Watu wanazungumzia kuhusu Alyah, lakini watu wanazungumzia kuhusu Zuchu na watu wakihoji kwamba hawa watu inakuwaje wameachana. Naam, Baba Levo yeye amesema Anasimama na Zuchu kwamba yeye yupo upande wa Zuchu na amethibitisha kwamba Aaliyah atulie, Diamond na Zuchu hawajaachana. Sasa Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaddress vitu vingi sana na ni mtu wa karibu sana wa Diamond. Kwa hiyo mara nyingi vitu ambavyo amekuwa akiviongea vimekuwa vikicreate attention kubwa sana. Kwa hiyo yeye anasema ya kwamba Zuchu na Diamond hawajaachana na anasema Aaliyah akae pembeni, maana hayamuhusu mahusiano ya kimapenzi kati ya Zuchu na Diamond. Ni kitu ambacho amekiaddress Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram siku hii ya leo. Kwa hiyo ni wazi kwamba Zuchu na Diamond hawajaachana kwa mujibu wa hiki ambacho anakizungumza Baba Levo, lakini pia anakuambia Aaliyah akae pembeni, mahusiano ya kimapenzi ya Zuchu na Diamond hayamuhusu. Sasa kama kawaida comment ni nyingi pia, wengi wanamuhoji Baba Levo kwamba ni utani wake kama jinsi ambavyo amezoea, mbona bosi ka address kwamba yeye na Zuhura ni kaka na dada, inakuwaje yeye anakuja kusema ya kwamba ni wapenzi na hawajaachana? Kwa hiyo mambo ni mengi sana, na nikusitu kwa story mbalimbali, weka karibu nasi, hutapitwa na story zote ambazo zimekuwa zikitrendi kunako social networks. Kikubwa tu ni